Kwanza tunaamini ni sahihi kufanya hivyo kwa sababu moja kubwa. Kutoa album mara kwa mara, labda album kila mwaka, kila mwaka mara moja mara mbili, saa nyingine inapunguza artistry, inapunguza ule usanii, kwa sababu zitafanana nyimbo, huwezi kuwa na akili ya kutofautisha nyimbo na nyimbo na nyimbo, labda album na album ni tofauti tofauti sana. Yaani kiubinadamu, uwezo wa kibinadamu hakuna. Kwa hiyo inapoteza ule usanii wenyewe, artistry inapotea ndani. Ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine nyimbo hazidumu kwa sababu zimekosa usanii wa namna fulani. Kwa hiyo moja, lakini pili pia kibiashara, unapotoa album moja ukatoa nyingine, ina maana ushaua mauzo ya albamu ile uliyotoa mwanzo. Kwa hiyo ukiipe nafasi miaka mitatu minne, no, unauza kabisa kusema kweli. Lakini leo unatoa mwaka huu album moja, mwaka pili unatoa album nyingine, unaua sales za ile album nyingine. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu, na nyingine nyingine ndogo ndogo, lakini hizo ndo sababu kuu kwa nini sisi tunachelewa hivi. Kwanza tunajaribu, tukishatunga nyimbo zetu sisi tunazifanyia utafiti sana. Kuna kufanana gani? Kuna identity haiwezekani kuikwepa. Kuna utambulisho fulani wa nyimbo za Njenje, utajua kabisa, au nyimbo za FA au nyimbo sijui za Diamond nani, kuna utambulisho ambao lazima uwepo, lakini sio nyimbo kufanana. Identity itaisikika. Ukisikia tunajua hawa Njenje, utasikia FA na kadhalika, lakini sio kufanana kwa nyimbo kwamba inabadilika labda mashairi tu, unaona eh?
Yeah. Melody labda ile ile.
Lakini melody inabaki ile ile, music arrangement inabaki ile ile. No, hilo tunajaribu kuliepuka hilo.
So mpaka sasa hivi bado mnauza album zenu za
Oh, absolutely. Sisi tunauza album ya mwaka 2000 tunauza leo sisi. Tulitoa mwaka 2000 tunauza. Actually tunauza album ambayo tumetoa sisi mwaka 89. Tunauza hapa hapa Tanzania.
hapa hapa Tanzania? Oh.
Na kwa nini unajua? Kwa sababu tukitoa albamu mpya watu wakishanunua, wakishasikia ubora ule, they're going back. Wanasema hebu tusikize albamu ya nyuma huo. Hebu tusikize albamu ya nyuma hii. Ndio inavyokuwa hivi sasa kusema kweli.
So lini mnategemea kutoka na album?
Tunataka sisi ilikuwa tangu mwaka jana kwa tutoe album. Tulikuwa na program nzuri nzuri kidogo kusema kweli. Mwaka juzi kwa tutoe album mpya. Mwaka huu kwa tutoe collection ya best of Njenje kwa sababu tuna celebrate 40 years anniversary na miaka 40 sasa hivi ya tangu tuanzisha Njenje. Kwa hiyo tulitaka tutoe album mwaka juzi, alafu mwaka huu tutoe nyimbo sasa, tu select katika albamu zetu zote ili kufikia miaka 40 tulifanya hiki. Lakini kutokana na economy factor ambayo ni sababu nyingine ambayo sikuizungumza pale pale awali. Wasanii wengi wanashinikizwa wanapotoa album, anakwenda kunegotiate na labda producer au nani, anasema mimi nitakupa kiasi fulani kwa CD. Msanii anasema nataka kiasi fulani, anasema hapana, mimi nakupa kiasi fulani. Unabishana pale, anasema basi bana, chukua hii au utakatafuta mtu mwingine. Sasa kuna economy side of it kwamba huna uwezo wa kujiproduce wewe mwenyewe, na nikisema produce nasema ile production ya ile mass production, zile items CDs au na kadhalika. Sasa ni involve hela nyingi sana. Sasa sisi tunakaa wakati mwingine miaka mitatu minne tuna save pesa za kuja kutengeneza copies CDs, kuepuka hilo kwamba hatutaki kuwa bulldoze, kwa sababu una hela yako wewe, basi sisi tukubalie tupe hela ndogo, kwa sababu sisi hatuna hela ya kutengeneza. Hiyo ni sababu nyingine ambayo sisi tunachelewa. Miaka mitatu minne mitano tuna save tupate hela ya kutengeneza CDs wenyewe. Na ndio maana unaona mara nyingi sana CDs zetu tunatengeneza nje, au tunafanya recording hapa tunakumalizia nje, au tunakufanya recording nje, lakini tunatengeneza CDs kule kule nje, tunazileta nchini.